Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Nyingine tena ni Moz Public TV na mimi naitwa Mr. Baro the Fall Black man underscore the world wide, that's my name. Bana, ni back to the page. Maswali udogo, kicheko kingi sana. Au sio? Tupo na Mr. Head Bright. Bana, kidogo tu tunataka tujue maana ya jina yake. Maana kuna vijana ambao bana wanajipanga majina ajabu ajabu, wanashindwa kujua hata maana ya jina zao. Au sio? Pengine huyu anaweza kuwa miongoni mwa wale vijana ambao hawajui hata maana ya jina lake, au sio? Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima?
Kama kawa.
Eddie Bright.
Sana.
Au sio?
Yenyewe.
Unyama?
Unyama mwingi.
Hivi tumesema Eddie Bright maana yake nini? Kama jina la Kiingereza, si unajua sisi ambao tujaenda shule, pengine ungetuweka wazi kwanza tujue maana ya Eddie Bright, tukikuona tunajua Eddie Bright.
Ya Eddie Bright, yani kiufupi mimi siwezi nikaongelea sana sana kivile kwa sababu mimi ni jina ambalo nilipatiwa na mama mzazi na sijui maana yake.
Right.
Yeah.
Au sio?
Eh.
Kijana inabidi mwe mnauliza, mzingatie majina, mnauliza wazazi wenu kwa nini mmepangwa Eddie Bright. Bana, lakini kulingana na elimu yangu ndogo ambayo nimesoma, head ni kichwa. Okay? Na bright ni kama mwanga hivi. Okay, kwa hiyo hapa ni kichwa chenye mwanga. Kulingana na elimu yangu ambayo nimesoma mimi, sio unakuja unachukulia hapa nini na nini, au sio? Brother, mambo vipi kwanza?
Ah, fresh tu.
Bana, tunaona una kitu kikali hapa, jicho moja.
Yenyewe.
Ama feki, maana kuna kopi.
Yenyewe hapa. Yenyewe.
Au sio?
Yenyewe hapa.
Bana, mbongo anapiga kopi. Kuna Mchina na mbongo. Afu kuna Mkenya na kuna mtu wa Abuja wanapiga kopi sana. Ama ni kopi?
Ah, zote nazipata hizo mzee.
Au sio? Sasa yako tuna uhakika gani kama sio kopi?
Nazipata sana. Uhakika upo mzee. Wewe si unaelewa simu? Aikague vizuri. Ama mshamba wale. Ah.
Hamna, sisi tukaushia. Bwana, masuala yako ya simu nasikia wewe, sio kwamba nasikia na nashuhudia wewe ni muuzaji wa masimu. Kweli ongo?
Eh, kweli?
Au sio?
Yes.
Bana, jicho moja kama hili lako tunalipata kwa shilingi ngapi?
Hii hapa kwa sababu simu najua unazielewa mwenyewe zipo tofauti. Kama hii hapa. Hii hapa ilichukua 1,600,000 hii. Shilingi hizo.
Au sio?
Eh.
1,600,000.
600,000.
Bana, kuna vijana ambao wanalalamika hawana hela, hawana mtaji, kila siku wanatulalamikia, wanalalamika kwenye serikali, oh serikali tupatie kazi, oh nini na nini. Vijana wanamiliki simu ya 1,600,000. 600,000 ama 300,000?
600,000 hii.
600,000, hapo kijana analalamika hana mtaji, au sio? Bana kijana, tunataka tu challenge tu kidogo, challenge ndogo tu, au sio? Hivi kwa mfano umelala, okay, ukajikuta umekufa, asubuhi utajisije?
Hiyo inawezekana kati nimekufa.
Yaani umelala ukajikuta umekufa, asubuhi utajisije?
Swali ngumu.
Swali ngumu.
Eh.
Au sio? Bana, kwa mfano, au kuna kasoro kingine. Kwa mfano mmesafiri watu wengi kwenye basi, alafu basi kapata ajali, watu wakafa nini na nini, okay? Alafu mwenyewe ukafa, lakini ukaja kuzinduka, nipo hai. We kama wewe utajisije?
Yaani kikubwa tu niseme Mungu ndo amependa niishi. Na siwezi hajisi chochote kile.
Au sio?
Eh.
Bana, wajinga siku zote, okay, wakiuliza swali wao wanajibia hapana. Je, upo miongoni mwa wajinga?
Hamna.
Haupo miongoni mwa wajinga?
Hamna, mimi sio mjinga.
Wajinga wakiuliza swali wanajibu hapana. Wao upo miongoni?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Au sio? Onyama. Tano kwanza, kuka tano. Jamaa kanibana, au sio? Sisi tunamaliza kama hivi.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.